Yes, mjambo wa ndugu wapendwa, habari yenu, habari ya mchana wa leo. Muda huu ni muda wa mchana huku kwetu, inakuwa karibuni saa 8 na miniti 5, na kwa ngambo ingine, ngambo ya uko Amerika, nawazia ingali masaa ya asubuhi, na hapa tunasema asubuhi njema kwenu, na kwa wale ambao wangali nalala tunasema habari za usiku, tunasema jambo kwenu kwa usiku huu. Na sisi ambao tumekuwa hapa tumeshukuru Mungu kwa kuwa ameendelea kutulinda, ameendelea kutupatia neema ya kuwa pamoja naye kama Mungu wetu. Nawaambia kama tumelindwa na Mungu, hatulindwe na mwanadamu. Na mimi kama mpasha habari ni sherti kabisa niwaambie ya kwamba Mungu ndio analindaka na niwapatie kila kitu kinachohitajika. Si ni vile ndugu zangu? Tunashukuru sana kwa msemaji wa kikundi ambacho FOKA Mike anatupatia eclairation, ametufunulia mambo jinsi ilivyo. Kwa kweli baada ya kusema kile ambacho kinachokuwa na preve, nimemuonesha preve zote ambazo zinatuma tunakasirika sisi kama vijana wa Sud Kivu na sisi kama wapasha habari, yani munatuchanganya. Na hapa ni vizuri sana kabisa kupana habari inayofaa na habari inayokuwa na buzito. Na tumeongea pamoja na yule ambaye amekuwa charge na information ya FOKA Mike, na ameniita, tumeongea kwa wakati ya mrefu kabisa katika simu zetu za mikononi, na ananiexplique mambo yote jinsi ilivyo. Na mimi nimemwambia nyinyi tunawatumainia, nyinyi tunawatumainia. Yaani wakati tunawapatia matumaini yetu kama sisi wasivile, na nyinyi msitupatishe tena haya, mwanze pigana nyinyi kwa nyinyi, mwanze semana nyinyi kwa nyinyi, na mwanze trahir pays, na sisi mtakuwa mmetuuzisha mara moja. Na hapa amenieleza mambo yote yote wazi, ananiambia hapana, FOKA Mike hajauzisha fasi wala hajakula rushwa ya mtu fulani. Ile ni masemi ambayo imesemewa na watu zamani, imesemewa na watu wengi sana ambao wanataka kumchafula, lakini yeye hajafanya vile. Na nimempatia hata audio ya yule ambaye ama ya mahali pale bilipofanyikia. Ananiambia hii kikao kilikuwaka, lakini kwa sasa alikatala, na njo vipingamizi ambavyo AFC M23 iko navyo kwa ajili yake. Yaani kuna mazungumuzo ya simu ambao waliozungumuza pamoja na Bertrand Bisimwa. Alipomuite ko namwambia mpatie njia, pesa ziko na kila kitu kyote kinataka kiko. FOKA Mike anamwambia kama Mungu aishivyo na kama wewe uishivyo, siwezi nikaujishe nchi yangu wala siwezi nikaujishe mji wangu. Okay, nikamwambia basi kama ni vile, hii ni maongezi tulikuwa tunaongea, kama ni vile basi tuone mumewafukuza mahali pote ambako wako ngambo ya Sud Kivu, na ikionekana ya kwamba sivyo, basi laana hii itawapata. Lakini ni siseme laana mimi, sababu mtumishi wa Mungu apashe kulaani tu. Yaani ni vile tu. Unaona kuna vitu vingine inabidi kudenonse. Acha niwaambie wa ndugu zetu wazalendo na wakongomani wote, dawa ya kuponesha ba traître basikuwe ni kudenonse traître na jina yake. Hiki ni kitu kikubwa na tena ni kitu kizuri sana.
Wakati unapodenonse traitre na jina yake, hapa anasikia kama kumbe basha nijua, kumbe bananiona, na hapa hii kitu itamluma. Wakati ile ambapo tuliposema kwa ajili ya shida iliyotokea kwa ndugu yetu FOKA Mike, mtoto wa Mungini, tunamuita mtoto wa Mungini huyo. Na hapa amenipatanisha na msemaji wake mara moja. Msemaji wake ametupatia kabisa maelezo, lakini amenisii kwamba maelezo hii isingelikuwa hadharani. Na hapa nimefanya kama vile mpasha habari, nasema maelezo hii isingelikuwa hadharani, alafu siipashe kukaitia hadharani, lakini nimewapasha tu ya kwamba ameniambia ya kwamba vilivyoongelewa vilifanyika, lakini hawakuweza kukubali hata siku moja kwamba wanaweza wakapane tarafa ya Mwenga na Walungu na hata Bukavu, ila kulikuwa matentative za kutafuta kumuua, ndiyo kwa maana alikuwa amekimbilia ngambo za huko Mwenga, sababu walikuwa wanataka waanze fanya maatake za kumuua, naye akaona naye ni mtu, akasema acha akimbilie kwanza ngambo za huko Mwenga. Hapa Warega, sijui kama mmesikia. Na hapa ilikuwa ni vile, wandugu wapendwa, alikuwa amekimbiza maisha yake, na hapa ananifasiria vizuri, nimecomprendre, nimesikia kabisa ha? Hapa ni vizuri sana, lakini maji kisha mwangika hailogotiki. Ni vile wandugu zangu wapendwa kabisa, kuhusu ndugu yetu FOKA Mike, huyu ni mtoto wa mwingine ambaye kabisa, na nilimuuliza kuhusu hawa watu ambao alibeba kwenda kufundisha, na sasa wanaanza kusema mambo ingine, maana watu ambao wanafundisha ni wao wanaanza kutuambia vitu vingine. Akaniambia seme kuna wengine ambao waliingia ndani lakini hawakukuwa wazalendo wa kweli. Sasa wale waliwatosha, alafu kwa kuwatosha ndio wanaanza na haribisha sauti ya yani kuanza kuharibisha jina ya FOKA Mike. Alors njo anatuambia tu tuwaambie kama FOKA Mike ni mtoto wa mgini na hawezi akachukue rushwa. Basi ile njo message bananipa na mimi nimeyafikisha, na waza umenisikia ndugu yangu, nimefikisha kabisa message ambayo umenipatia ya kwamba niwafikishie watoto wa mgini. Na hapa nimeshukuru sana kuona watoto wa mgini wamekusikia, najua vile na wataniandikia message wote ambao nasikia kuhusu haya habari ambayo nimesema, na mimi nimemwambia andika message yako pale chini utuambie unaonaje, unasikiaje kuhusu maneno haya yote. Unajua ndio kiini na uzuri wa utangazaji habari. Wakati ambapo unatangaza habari na unaona inaenda ile habari, jua kama wewe ni mpasha habari mwema ambaye umesikilika. Na wakati unaona feedback ama unaona marudilio, unasema kweli nimefanya kazi. Hapa ni kitu nzuri sana kabisa, wandugu wapendwa. Mimi ni wenu Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari, l'homme qui ne perd jamais, ni mwenyekiti mwenyewe kabisa, nikiwa mbele ya mikrofoni ya Holly Officiel. Na hapa nikiwa mbele ya mikrofoni ya Holly Officiel, nimewaambia ya kwamba mambo imekuwa ngufu kabisa. Wazalendo wanaendelea kufanya mapambano huku ngambo za Walungu, na gari zote ambazo zilienda beba renfort kutoka Bukavu, zilienda kubeba renfort kungambo za Walungu na ngambo za Tubimbi, zote zimerudi kabisa. General Maeshe kabisa amefanya kazi ya kuzisokota, yani amesokota kabisa, Amesokota hizi gari, zilikuwa gari 6 na zote Bomoka, kuna baki waaskari 30 wao wenyewe 30, 30 pere. M23 mnaisha rafiki yangu. Alafu sijue Croix Rouge mtazika mpaka mtachoka. Yaani wazalendo hawana mzaha. Na hapa kabisa wamerudi, wakirudi Bukavu. Yaani ni kusema wamewarudisha mpaka Beke. Ni kusema hivi sahii wazalendo wanafunga mire yao hapa ng'ambo za Kamisimbi. Aha. Yaani wanatoka huko Ngweshe wanaingia hapa Kamisimbi, na hapa wazalendo wanakuwa kabisa. Ila hatutasema wanakuwa fasi gani Kamisimbi, ili kwamba tusipate kuna mengine ambayo tunabidi tufiche kabisa. Na hapa kabisa tunashukuru kuona gari zote zilizoenda huko zinabeba msaada ya hawa magaidi. Wote wameisha kabisa, wakaidi kabisa, wakaidi ambao wameisha kabisa, wamemalizika. Na hapa inaleta furaha ndani ya moyo wa Kolomboka. Yaani kitu tunachohitaji ni nini? Unaona adui amebadilisha njia. Yaani ameanza kubadilisha njia ya kupigana na wazalendo. Na hii kubadilisha yake njia, ametoka katika njia za kwenda huko ngambo za Plaine de la Ruzizi, sababu anakutana kunakuwa force ya mkubwa sana. Anaanza sasa kuya huku ngambo ya Mwenga ama ngambo ya Walungu, ngambo ya Ngweshe, ngambo ya Tubimbi. Yani anaanza tafuta njia huku juu apande munjia za Mwenga, baadaye akeshuka Mufizi. Lakini adui anadhani kama watu hawana akili. Alibifanya huko ngambo za Nord Kivu, alibifanya, alikuwa na deborde, leo anapigana hapa, kesho tena anakia pigana kule, anatobola njia huku, akiona hapa kongufu anaacha kwanza, anaenda huku. Yani anadhani kwamba hawako wanamuona, lakini hivi acha nikwambie kwamba tunamuona. Waza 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 shu, watoto wa mama, l'ensemble des combattants résistants. Hapa kabisa ninakwambia hapa ni VDP kabisa, nikikwambia kama watoto wa mama wanaendelea kufanya kazi sana. FPCC, huyu ni mzee Yakotumba, nikikwambia kama na mzee FOKA Mike naye angali tu pale akiwa mwenye nguvu kabisa, tukiwa na Maheshe kabisa, huyu kabisa ni nyoka ya nkutu. Huyu kabisa ni danger. Mimi nakwambia hii ngambo ya Walungu hakuna blagi, na ninakwambia kama wandugu zetu kabisa wanaendelea kufanya kazi mkubwa sana. Jana walitaka kushambulia parke ya Virunga, lakini walikutanana na kisiki ni Kwale. Parke ya Virunga hapa walikutanana na kisiki ni Kwale. Acha nikwambie kama huku hivi kuna majeshi wa CMC ambao nao ni wazalendo wa huku pamoja na Nyatura. Ai, mimi nakwambia hapa Nyatura inawanyata moya ya ajabu sana. Na ukisikia kizuri sana ninakwambia kwamba wazalendo hapa Nord Kivu, bwana, acha nikwambie wako determine kupigania nchi yao. Wako determine. Wanasema malgré un otage, malgré Goma kukamatiwa, lakini nao hawatalala. Na hivi kabisa wanaendelea kupigana kabisa huku ngambo za Masisi. Na tukikwambia tu kwamba jana wazalendo walipigana ngambo mingi sana katika siku ya jana kabisa, na waliwaua kabisa wa M23 wengi sana. Baadhi yao ni watoto wadogo, baadhi yao ni watoto wadogo kabisa. Jinsi walivyoenda wamerudi watu 30 tu, na hao watu 30 sijui walipita wapi kwa kufika Bukavu.
Yaani gari zenye zilienda kule zilikuwa gari sita, lakini zile gari sita zote zimebaki njiani zikiwa vikama na mamaiti ikiwa hapa Bwaungu hapa. Hapa Bwaungu hapa, mimi nakwambia milima ya Bwaungu hapa mambo imekuwa matata. Unajua adui haiko tena naanza kamata njia za barabara zaidi, anaanza kamata njia za milima sasa. Na hapa tungelihitaji wazalendo wasimpatie nafasi ya kupata hata mlima moya ya position, yani wasimpe hata position moya mu nafasi yoyote ile. Yani Ngomo imewashinda, Ngomo imewashinda. Na hapa wameanza kujiuliza tutafikaje Uvira. Acha nikwambie kama maisha ya Uvira kwa sasa ni sawa. Na biro ya gouvernorat iko deja Uvira, na hapa kabisa leta inatumika vizuri sana Msud Kivu Uvira. Yaani watu wa Uvira wanatumika vizuri pamoja na leta yao, na mwingine inachungiwa vizuri sana Uvira, Sange mpaka Kamanyola kule kunachungiwa vizuri sana. Huku ngambo za Fizi, ngambo za Bibokoboko, ngambo za Gakenge, huko kote wazalendo wamekaba na kuchoma edikota kubwa ya Twirwaneho. Yani wameyachoma kabisa na kuyalumiza kabisa, yani wamechoma yote. Unaona kama hapa wazalendo wako wanafanya kazi, ila si wazalendo tu, kati yao kuna wa FARDC ambao wangali na roho ya kupenda nchi na kwa kweli wanaendelea kupigana na kushindana. Na hapa kabisa tunasema asante sana kwa wale wenye roho safi, maana Biblia inasema hivi, heri wenye moyo safi, maana wao wataurithi nchi. Hii ni Mathayo sura yake ya 5 mstari wake wa 8. Aseme heri wenye moyo safi, maana wataurithi nchi. Hawezi rizi nchi na hauna moyo safi, ndugu zangu. Hawezi rizi nchi na hauna roho ya upendo. Hauwezi ukarizi nchi na hauna roho ya kumpenda ndugu yako. Yaani unapompenda ndugu yako utarizi nchi. Unapokuwa na roho safi utarizi nchi. Yaani wandugu zangu nyote mahali ambapo mnapokuwa, nikiwapasha habari za kuipenda nchi yako, kuipenda udongo wako, na hapo tarizi nchi. Unaposaliti nchi yako, unaposaliti ndugu yako, unaposaliti watu wako, wewe utakuwa kama vile shetani ndani ya nchi ile, wala hautarizi nchi. Kama vile hawa Bertrand Bisimwa, Bakone Nanga na wenginepo, hawatarizi nchi wale, sababu hauwezi ukarizi nchi huko unaua, unaiba, unabaka, unafanya mambo yako mabaya, kama vile mchungaji Bujiriri alivyowaambia. Mimi nitarudi hayo maneno, nitayarudi. Yaani imenikera alivyowaambia kwa ukweli. Anawaambia ya kwamba nyinyi munaiba, munaua, munanyanyasa, munafanyia watu mabaya, hayo yote hamtaona mbingu msipotubu. Na hapa kabisa tunashukuru sana kuona sherti kabisa, unapopiga nyundo ama marteau, unapopiga marteau na inapiga kumsumari, msumari inalia nkwa, na hapa kabisa unasema hapa inaingia ndani ya mbao. Unajua banasemaka kusudi kilonda kipone inabidi kitonekane kwanza, baadaye kitoe damu, kisha kitapona. Na hapa ndio kizuri sana. Wakati unashota kidole kibaya na hicho kibaya kimevimba, kimesirikisha wengine, jua kama kinaenda kupata dawa. Na hapa tunashukuru sana kuona wazawaza Wazashu, Wazandungu, Wazambembe, oh bandugu yangu, je vous aime trop. Wanaendelea kuwa na singa moja ya kugomboa muji wa Bukavu, ila kama sisi wakaaji tunawaambia msikawe, yaani msimpatie adui wakati ya kwenda najitafuta tena msimpe ile wakati, musika.